Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jesogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew na mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia za tano notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa update zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mijadala mingi sana na kumake headline kinoma noma. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu kutoka Zanzibar, Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu, kumchana makavu mama mzazi wa Diamondplatnumz. Hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, baada ya kuvuja kwa interview ambayo ameifanya mama mzazi wa Diamond kwenye moja ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania na kuweka wazi juu ya ukaribu wake na mwanadada Zuchu na kusema kwamba kwa sasa hivi yeye na Zuchu hawana ukaribu wowote juu ya kile ambacho kinazungumzwa kwa mitandao ya kijamii, baada ya mwanadada Zuchu kusema kwamba yeye na mamake Diamond ya kwamba hawana ugomvi wowote na kusema kwamba anamheshimu mamake Diamond kama anavyomheshimu Diamondplatnumz. Sasa tuliona kwenye interview ambayo imevuja ilionekana kwamba mama mzazi wa Diamondplatnumz Bi Sandra bana alimkataa mwanadada Zuchu, kuonekana kwamba kama vile Zuchu amekuwa akijipendekeza sana kwenye familia ya bwana mkubwa Diamondplatnumz na kusema kwamba yeye hana ukaribu na mwanadada Zuchu na hakuwahi kufuatilia nyimbo ambazo anaimba mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba yeye sio shabiki yake, kwa maana mama mzazi wa Diamondplatnumz hana ushabiki kwa mwanadada Zuchu kwa zile nyimbo ambazo anatoa. Lakini ukiachana hilo, tunaambiwa kwamba mama mzazi wa Diamondplatnumz kiukweli kwa mwanadada Zuchu kumekuwa kuna vita ambazo zinaendelea baina ya hawa, kuonekana kwamba Zuchu bana hatakiwi kwa mama mzazi wa Diamondplatnumz tena. Kikubwa zaidi ambacho kinamfanya mama mzazi wa Diamond kumchukia mwanadada Zuchu ni ule ukaribu wake kwa bwana mkubwa Diamond na swala zima la kutengeneza mazingira ya kutaka kufunga naye ndoa Diamond, kwa maana kwamba Zuchu bana analazimisha kufunga ndoa na bwana mkubwa Diamond. Hiyo ndio sababu ambayo inapelekea kumfanya mama mzazi wa Diamondplatnumz kumchukia mwanadada Zuchu. Kwa nini amekuwa ni mtu ambaye akifosi kufunga ndoa na mwanae Diamond, kwa hali ya kuwa kumekuwa na maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Zuchu na Diamond bwana hawaendani. Kwa hiyo Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akifosi sana katika swala zima la kufunga ndoa na bwana mkubwa Diamondplatnumz mpaka kushutumiwa katika swala zima la uchawi, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akitumia nguvu za kishirikina kumtengeneza bwana mkubwa Diamond ili amsikilize. Na hayo ni maneno ambayo aliyazungumza mwanadada Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram kabla haujafutwa bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kina trend sana kwa mitandao ya kijamii, watu kuzungumza mambo mengi sana juu ya mwanadada Zuchu kuonekana kwamba anajikomba komba kwa bwana mkubwa Diamond na kulazimisha swala zima la kufunga ndoa. Kumbuka kwamba wiki kadhaa zilizopita bwana kulikuwa kuna show ambayo alifanya bwana mkubwa Diamondplatnumz na mwanadada Zuchu huko Tanga. Ilikuwa ni uzinduzi wa Mwenge wa Uhuru bwana, walikuwa wasanii wengi sana, lakini kama ilivyokuwa kawaida ya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu, kila anapofikia wakati wa wao kupanda jukwani kwa pamoja, imekuwa ni watu ambao wakiwaaminisha watu kwamba wao wapo katika mahusiano. Alisikika mwanadada Zuchu akimwambia Diamondplatnumz ya kwamba atamuoa lini, lakini Diamond alimjibu mwanadada Zuchu naye pia kwa kumuuliza swali kumwambia kwamba utanizalia lini, kwa maana kwamba Zuchu alimjibu Diamond ya kwamba atamzalia, lakini anaomba amwambie ni siku gani ambayo atamuoa. Bwana mkubwa Diamondplatnumz alionyesha jibu kama vile kumkejeli hivi mwanadada Zuchu na kusema kwamba nitakuoa kesho, kama vile danganya toto vile, kama vile unavyofahamu ya kwamba endapo kama mtoto unataka kumdanganya unamwambia nitakufanyia kitu fulani kesho. Kwa hiyo kwa kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond ilionyesha dhahiri ya kwamba kama vile ana mkejeli tu mwanadada Zuchu, sidhani kama atafunga naye ndoa. Kiukweli ilionekana kumfurahisha sana mamake na Diamond, kuonekana kwamba Diamondplatnumz ni ngumu sana yeye kufunga ndoa na mwanadada Zuchu na kuonekana kwamba Zuchu ana force kufunga ndoa na bwana mkubwa Diamond. Juu ya yote ambayo anaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Zuchu amekuwa akilazimisha mahusiano na Diamondplatnumz, tumeona sasa siku ya jana bwana mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar bwana, amemchana makavu mama mzazi wa Diamondplatnumz juu hiki ambacho kinaendelea kuonekana kwamba kwanza amekuwa ni mtu ambaye akizungumza mitandao ya kijamii kwamba hana ukaribu na mwanadada Zuchu na haoni sababu ya kuwa na ukaribu naye, na kingine amesema kwamba hana mawasiliano na Zuchu, kwa maana kwamba hajawahi kuwasiliana na mwanadada Zuchu. Hiyo ni namba moja. Lakini la pili ni kwamba amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kutotamani kuona mwanadada Zuchu akiwa karibu na mwanae Diamond katika zima la masuala ya mahusiano. Kwa hiyo kwa hiki ambacho alikiweka wazi mama mzazi wa Diamond imeonyesha dhahiri shahiri kwamba mwanadada Zuchu ameonekana kama vile akiforce hivi mahusiano na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Hayo ni mambo mawili ambayo amemfanya mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar, kumchana makavu mamake na Diamond juu ya haya ambayo nimekuambia. Kwanza kabisa mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa bwana aliweka wazi kusema kwamba sisi huwa hatulazimishi ndoa bwana, ila wanaume ndio wao ambao wanatuforce sisi kufunga ndoa na wao, lakini ukweli ni kwamba sisi huwa hatulazimishi ndoa kwa mwanaume yeyote. Hata mimi mume wangu wa kwanza ambaye amenioa sikulazimisha yeye anioe, ila yeye mwenyewe kwa matakwa yake juu ya mapenzi kwa upande wangu ambayo nilikuwa nampatia alitengeneza mazingira ya kufunga ndoa na mimi. Kwa hiyo hata mwanangu sidhani kama analazimisha mahusiano ya kufunga ndoa na mtu yoyote yule, kwa maana kwamba mwanangu kwanza ni superstar, ana uwezo wa kuolewa na mwanaume yoyote yule. Hiyo naomba Niiweke wazi kila mtu afahamu. Lakini la pili ni kwamba kila mtu ameona kwa jamii ya kwamba alishawahi kuzungumza zaidi ya mara mbili ya kwamba anaachana naye huyo mwanaume ambao anasema ya kwamba yeye anajikomba komba naye, lakini tuliona mwanaume huyo alitoka huko kwao na kumfuata huku kwetu Zanzibar, sasa zima la kuja kumuomba msamaha. Kwa hiyo hapo tayari itoshe kusema ya kwamba mnafahamu ni nani ambaye anajikomba komba kwa mwenzie. Sasa kwa hili swala la masuala ya ushirikina, kiukweli sisi kama familia swala la masuala ya ushirikina tumekuwa ni watu ambao hatuyaamini kabisa. Tunaamini katika dini na tunamwamini Mungu ambaye huyu ambaye wanamwamini watu wote. Kwa hiyo swala zima la ushirikina ni swala ambalo kama vile geni kwa upande wangu. Sisi ni masuperstar, tumekuwa tukizungumzwa kila siku mitandao ya kijamii. Kwa hiyo masuala ya kuzungumza sisi huwa hatushangai na tunapuuzia tu yale yote ambayo yanazungumzwa, lakini nimeamua kuzungumza hili baada ya yale ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mwanangu anajikomba komba katika swala zima la kutaka kufunga ndoa, kwa maana ya mwanangu hana dhiki wala njaa ya ndoa, na ndio maana kinachomweka pale Wasafi mpaka hivi sasa ni kupambania tu ndoto zake. Endapo kama ndoto zake zitatimia, basi ataondoka pale Wasafi kama walivyoondoka watu wengine, kwa sababu uwepo mwanangu pale Wasafi imeonekana kwamba kama vile ni chukizo hivi kwa baadhi ya watu, na niwahakikishie tu kwamba mwanangu hataweza kuondoka pale Wasafi mpaka ndoto zake ambapo zitakapotimia. Na swala la mahusiano huwezi kumwekea mipaka mtu wa zima la mahusiano, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeimba sana kwa mitandao ya kijamii, kila mtu nadhani anafahamu kile ambacho nilikuwa nakizungumza, ya kwamba nilikuwa siamini kabisa mahusiano ya Zuchu na Diamond. Nilikuwa nazungumza kusema kwamba Zuchu kwa Diamond amekwenda kupambania ndoto zake na wala sio masuala ya mahusiano. Lakini haya masuala ya mahusiano ambayo wao wameyaweka, mimi siwezi kuwaingilia watoto. Sasa namshangaa huyu ambaye anaingilia mahusiano ya watoto, kwa maana kwamba huwezi kumpangia mtoto wako mwanamke wa kuoa, lakini vile vile huwezi kumpangia mtoto wako mwanaume wa kuoa. Mtoto ndo ambaye anachagua. Zama hizo za kupangiana mwanamke wa kuoa mwanaume wa kuoa zilipitwa na wakati. Sasa hivi tupo zama za kidijitali bana, masuala ya analog tulishayaacha kitambo sana. Kwa hiyo hawa ambao wanaenda na miondoko ya kizamani, mimi naona tu kama vile washamba. Haya maneno ambayo amezungumza mama mzazi wa Zuchu, Bibi Khadija Kopa, kumtetea mtoto wake juu ya haya ambayo anaendelea kumtoa jamii ambayo alianzisha mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra, kuonekana kwamba kama vile anamsema mwanadada Zuchu swala zima la kujikomba komba katika swala zima la bwana mkubwa Diamond Platnumz kumuoa, na kuweka wazi kusema kwamba haitoweza kutokea Diamond kumuoa mwanadada Zuchu. Ni kitu ambacho alikiweka wazi mama mzazi wa Diamond Platnumz bana Bi Sandra, na kusema kwamba hana ukaribu na mwanadada Zuchu. Na tukaona mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa, ngule muziki ameondoka Tarabu kwa Zanzibar, alimjibu mama mzazi wa Diamond Platnumz na kumwambia kwamba wao hawana dhiki na ndoa, na Zuchu kwa Diamond Platnumz hakufuata ndoa, kitu ambacho amefuata ni kwenda kupambania ndoto zake. Endapo kama muda utakapokuwa umefika kupambania ndoto zake ataondoka hapo Wasafi kama walivyoondoka hao wengine bana. Vita hii bana imekuwa ikiendelea kila siku mitandao ya kijamii, japokuwa kumekuwa na maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii kuonekana kwamba walawa wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza tu hizi trending ili ku make attention, kwa sababu Diamond ameonekana kama vile ameshuka hivyo zima la muziki. Kwa hiyo anatumia hizi trending ili kuweza kujikuza, na ndio maana anatengeneza mazingira ya kumfanya mama yake na Zuchu azungumze hili na mama yake mzazi pia azungumze hili, kwa sababu alishawahi kuweka wazi kusema kwamba hutoweza kupata chochote kutoka kwa wazazi wetu katika sema la mahusiano yetu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea, huenda ikawa labda ni rumors tuna trending ambazo wanajitengenezea hawa kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Unakubaliana na mimi hiki ambacho nazungumza na baadhi ya mashabiki ambao wanazungumza kwamba wale hawa wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza trending ili waweze kujipatia umaarufu kwenye mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini, tutapatana kwa video na kushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka tumefikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.